Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Zari. Wengi wao naona hapa wamejitokeza wanamtukana mpenzi wa Zari the Boss Lady. Watu wanamuita huyu mwanaume bana ni shamba boy, yani hapendezi kabisa kuonekana akiwa na Zari, yani hana muonekano wa kuvutia. Kwa hiyo wanamuita ni shamba boy, ni kijana mmoja ambaye anaonekana ni wa kijijini. Yani Zari katika wanaume ambao wamepuyanga wanamwambia basi kwa huyu mwanaume umekosea sana, hana muonekano wa kuwa na wewe, yani hana muonekano kabisa wa kudeti na wewe. Wewe ni mzuri sana Zari, lakini mwanaume wako amekaa kishamba sana, hapendezi hata kidogo. Kwa hiyo watu unajua, kwa mapenzi wanakuambia siku zote usitaki kuingilia. Ndio maana unakuta mtu ambaye wewe unamuona ni wa kawaida sana, unakuta kuna pisi kali afu ameolewa na mshikaji ambaye ni wa kawaida mno, mwanamke mzuri, mpaka watu wanasema kwamba hivi wanawake wazuri kwa nini wanapenda kuolewa na watu wabaya? Hapana, pia unajua kuna ile kwamba mimi nikiwa na mshikaji labda let's say ni handsome sana, pia atakuwa anashobokewa na wanawake wengi. Kwa hiyo bora nitafute mtu wa kawaida, watu wakiwa wanacheka lakini ni wa kwangu, raha nayoipata mimi ndo nakuwa najua. Zari kwanza huyo mwanaume wake si mbaya, ni mshikaji fulani ambao ni gentleman, yuko fresh safi safi, lakini sasa ndio hivyo, Watanzania kuna aina ya wanaume ambao wanawataka wao. Yaani kuna mwanaume ambaye unakuta huyu mwanamke ambaye anakuja comment hivyo, yeye anafikiria kwamba Zari angekuwa na mwanaume wa aina fulani basi ingependeza zaidi. Lakini Zari ndio hivyo, kashampenda huyu mwanaume wake, hataki ushauri wowote, hataki maneno yoyote, ila yeye ndo kashapenda hivyo. Huyu amekuja kusema kwamba Zari, damu ya nguo imemkataa sana huyu kaka, sijui kwa nini akivaa kama hajapendeza, yani hajui kuvaa, na hata akivaa nguo za gharama hapendezi, yani hana damu ya nguo, yani haonekani katika muonekano ambao sisi tunautaka. Huyu akamwambia kwamba kunywa maziwa, kunywa maziwa, peleka negativity zako huku kwenye peji ya Simba. Hapa sisi tunafurahia penzi la Zari. Kama hapendezi yanakuhusu nini? Hata kama hapendezi ni yeye. Wasa kwamba wivu ni mbaya sana. Unaumia ukitokea wapi ndugu yangu? Tunaomba tujue kwanza unaumia ukitokea katika pande ipi. Wasema akipendeza babako inatosha. Huyu mwanaume ni wa Zari. Wewe inakuhusu nini kupendeza? Kama angekuwa na hapendezi, kama angekuwa shida Zari kutafuta wanaume wanaopendeza, angetafuta wanaume wanaopendeza, lakini ameamua kutafuta mwanaume wa kuishi naye na sio wa kupendeza. Wasema na sisi wenyewe hatumtaki, hili kwikwi likae pembeni. Wasema kwamba haya tumvushe Burundi basi. Wasema kwamba ka utulie kwanza, inaonekana umetembea muda mrefu bila tone la maji, ndio maana umefika hapa na hasira. Tulia mwaya, Zari kashampenda mwanaume, hata kama apendezi ni wa kwake. Wasema kwamba ka mlongo mkubwa we, haijapendeza wapi? Unafiki mkubwa kaka, ni mtamu huyu, waweza mpaka ice cream ukamlamba. Huyu mwanaume ni mzuri, acheni wivu. Wasema kwamba wewe nawe mwenzio tupo bize kuangalia watu wanaopendana na watu walioachana mwaka huu, wewe mwenzetu uko bize unaangalia kupendeza. Da, unatuangusha sana walimwengu. Wasema kweli kila mtu ana macho yake. The way nampenda anavyovaa kaka huyu kaka wa Zari, mimi nampenda kweli kweli, ni msafi, halafu ni mtanashati, halafu anatokea mbuzi mmoja anakuambia eti hajui kuvaa. Wasema nilijua ni mimi tu ndo naona hivyo ya kuwa kaka apendezi, kumbe na wewe unaona. Ukweli lazima tuseme, Zari huyu mwanaume hajui kuvaa akapendeza, ukweli ndo huo. Wasema sasa atembee uchi juu damu imekataa. Wasema kwamba jimwagie maji baridi, you'll be fine. She's happy, anafurahia kweli, naye pia anamfanya Zari kuendelea kuwa na furaha. Kwa nyie wenye wivu wenu pelekeni kwa Diamond, hapa tokeni. Wasema hivi ni vile haujamtoa Diamond kwa akili, msahau utazoea tu. Diamond hana nafasi tena kwa Zari. Zari kashapata mwanaume wake, amempeleka mpaka kwenye kaburi la mamake kumtambulisha. Kwa hiyo Zari hana muda na Diamond tena. Wasema tatizo Zari kampenda sio wewe, jiandae kuchukia sana, utaumia na utateseka. Wasema damu ya nguo ndo nini jamani? Mtaumia tu bure, lakini Zari ndo kashamchagua huyu mwanaume. Kwa hiyo mnataka nini kingine labda kwa mfano.
Wasema kwamba this guy is just my favorite. Nampenda sana. Anajua how to tame na kumweka Zari katika position nzuri. Zari sasa hivi ana furaha kweli kweli. Wasema kwamba hii ndo best couple kwa kutokea katika maisha yangu yote ya Zari the Boss Lady. Nampenda sana. Team Zari wenyewe wanaaminiki kila couple ya Zari ni best couple. Alikuwa na yule Dark Stallion akiitwa ni best couple, lakini pia akaja kuwa na yule kijana ambaye alikuwa anapenda sana kulamba lips, pia wakasema ni best couple. Sasa hivi tena yupo na huyu hapa wanasema ni best couple. Kwa hiyo Zari yeye couple zake zote kwa timu yake huwa ni best couple. Wanasema kwamba haters wana kikao cha ukoo huko jamani, wanaumia. Anasema please naomba umpende Zari wetu, I'm a best couple always looking so hot. When mkiwa pamoja mashallah mnapendezana kweli kweli. Diamond atakukili siku ukija nyumbani Tanzania. Wanasema kwamba now I know why he won your heart. Nimejua kwa nini ameushinda moyo wako. How sweet and how truth, may God protect your marriage. Zari nakupenda sana pamoja na handsome wako. Wanasema kwamba love love jamani, na unapendana kweli kweli. Wanasema kwamba ndoa ni lini dada, ndoa yenu ni lini? Tunatamani kuona harusi kubwa ikifungwa kati yako pamoja na huyu mwanaume wako Zari. Hongera sana kujipatia mwanaume anayejielewa. Wanasema kwamba the definition of love are so beautiful. Wanasema kwamba love beds, boss lady looking beautiful as always, adorable, this is true love. Wanasema kwamba cute people, kupendwa ni raha jamani, ukipendwa ni raha kwelikweli. Wanasema kwamba beautiful, na kupenda Zarina Hassan wewe pamoja na mpenzi wako. Nakupenda Zarina Hassan wewe pamoja na bebi wako. Mashabiki wa Zari wanakwambia wao wakimpenda Zari, natakiwa wampende pia na bebi wao. Yani bebi yake na Zari yuko safi safi, wanampenda kwelikweli. Na Zari anakwambia hapo ndipo ameweka moyo wake wote. Mtasubiri sana kuachana, lakini wao wanachokiombea kwa sasa ni kudumu katika penzi, ni kudumu katika penzi na si kuachana hata siku na moja. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi ni kusogeza update zote ambazo tunahakikisha kila siku wewe unakuwa unazipata kwenye page yetu hii, kwenye akaunti yetu ya YouTube, ili kuendelea kuenjoy kabisa yale ambayo tunakuwa tunakupatia. See you once you see me kwa info nyingi zaidi. Ciao. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you